Watuhumiwa watano wa dawa za kulevya wakiwa wanafikishwa katika mahakama ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara kusomewa mashitaka yao dhidi ya kukamatwa na dawa za kulevya aina ya heroini katika kijiji cha Chihanga wilayani Newala. Katika kesi hiyo namba 1 ya kuhujumu uchumi ya mwaka 2019 imetajwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Glory Mwakihaba na kuendeshwa na mwendesha mashtaka mkaguzi wa polisi Boniface Sokolo, ambapo imetajwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara. Watuhumiwa hao ambao wameshitakiwa kwa kosa moja la kukutwa na dawa za kulevya hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi, na watuhumiwa wamerudishwa rumande hadi Julai 19 mwaka huu kesi hiyo itakapotajwa tena. Akizungumza katika kituo cha polisi wilaya ya Newala na waandishi wa habari, mkuu wa operesheni maalum za jeshi la polisi Mihayo Msikhela amesema Juni 11 mwaka huu walifanikiwa kumkamata Jeremia Joseph, mkazi wa Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam, ambaye alikamatwa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara.
Ufuatiliaji uliendelea kwa timu kuelekea Dar es Salaam. Tunaendelea na huo mnyororo wa ukamataji ambapo majira ya saa 10:30 alfajiri tarehe 12 huko maeneo ya Magomeni Mapipa, mtaa wa Dosi, kwenye nyumba namba 39, askari hao walifanikiwa kumkamata Kevin Michael Mgosi mwenye umri wa miaka 33, Mbondei na dalali wa magari. Ili kutokomeza mtandao huo, Kevin alijitahidi kufanya mawasiliano na mtu anaitwa Nasolo aka Mwarabu. Huyu aliwashawishi askari wapatiwe rushwa ili waweze kuachia wenzao ambao tayari wanawashikilia. Kwa Kevin alimtuma Bwana Jeremia Joseph Mlenga kuja na fedha kwa ajili ya kuwashawishi askari hao waweze kuwaachia pamoja na mzigo. Lakini mtego uliwekwa, wakafanikiwa kumkamata huyo Bwana Jeremia Joseph Mlenga na kitita cha fedha kipatacho 10,168,000.
Kamanda Mihayo amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama litaendelea kufanya misako ya mara kwa mara ya kushtukiza katika mapambano dhidi ya makosa yanayovuka mipaka,
ikiwemo magendo, wasafirishaji haramu wa binadamu, dawa za kulevya na vitendo vinavyoashiria ugaidi, ili kuendelea kuifanya nchi yetu kuwa salama. Wananchi wanaonywa kutojiingiza katika uhalifu wa aina yoyote, kwani uhalifu haulipi, na kwamba mkondo wa sheria utachukua nafasi yake dhidi ya mtu au watu watakaohusika.
Wananchi wa rika zote wameombwa kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kuwafichua wahalifu na viashiria vyote vya kihalifu. Nikiripoti kutoka Newala, Martina Ngurumbi, TBC.